Hadithi nyingine ya pili ambayo mwanachuoni An-Nawawi rahimahullahu ta'ala kadhalik ameitaja katika mlango huu katika kitabu cha Riyadhus Salihin kinachojulisha uwajibu wa silatul arham ni hadithi ya Amr ibn Abasa radhiyallahu anhu. Amr ibn Abasa kadhalika alikuwa katika watu wa jahiliya, hajasilimu. Siku moja yeye mwenyewe yutoa hadithi hii, amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Imam Muslim. Asema nimekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa bi Makkah, na yeye bado akiwa Makkah. Na maneno haya yanaishiria fi awwal alislam, mwanzo mwanzo wa dini ya Uislamu ikianza mji wa Makkah, kabla alhijra ila almadina. Asema Amru ibn Abasa radhiyallahu anhu, nilipoingia nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam pale msikiti wa Makkah, Masjid al-Haram, nikamuuliza kumwambia ma anta, sio man, ma anta. Na sisi tufahamu katika lugha kwamba ma kawaida inakuja li ghairi al-aqil na man inatumika lilaqil. Hapa Amru ibn Abasa radhiyallahu anhu amuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kutumia ma ambayo li ghairi al-aqil, inayotumika swala hii istifham kwa asiyekuwa na akili. Lakini kusudio na madhumuni ya Amr ibn Abasa kutumia ma li ghairi al-aqili ni kuwa hamuulizi Mtume wewe ni nani kutaka kujua wewe, la, yamuuliza Mtume wewe kazi yako ni nini na umetumilizwa kwa kitu gani, wewe ni nani kwa upande wa kazi uliokuja nayo, kwa upande wa haya unayoyadai kuyasema, wewe ni mtu gani, wewe ni mtu aina gani? Kama vile kumuuliza mtu wewe kazi yako nini. Ndio akamuuliza kwa ma, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ma anta, wewe umekuja kwa kitu gani? Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam Amru bin Abasa akamwambia nabiyun, mimi ni nabii. Amr ibn Abasa akaendelea kumuuliza Mtume wa man nabii, na nabii ni kitu gani? Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia arsalani Allah, Allah azza wa jalla amenitumiliza. Sasa kwa kuwa Amr ibn Abasa na yeye bado yuko katika jahilia, bado katika ushirikina, hajasilimu radhiallahu anhu, hakumuuliza waman Allah, hakumuuliza huyu Allah ni nani. Limadha? Lianna almushrikina ya'lamuna Allah azza wa jalla, sababu mushrikina wanamjua na wanamtambua Allah azza wa jalla kama Qur'ani inavyothibitisha. Wanamtambua Allah azza wa jalla bi rububiyyatihi, kwamba yeye ndiye muumba na yeye ndiye anayepeleka mambo na yeye ndiye mwenye kusarifu mambo. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Kwa wanamjua kwamba Allah azza wa jalla ndiye muumba na yeye ndiye mwenye kupeleka mambo, ndiye kuruzuku, ila ghairi dhalika min sifati ar-rububiyya. Kwa hivyo Amru hakumuuliza man huwa Allah, alimuuliza bimadha arsalak. Sasa mimi Allah namjua na wewe wasema kwamba ni nabii. Sasa huyo Allah amekutuma wewe nabii kwa kitu gani? Angalia maswali yalikuwa ni maswali ambayo yana malengo maalum ya kumtaka huyo Amr ibn Abasa kutambua na kujua uhakika wa mambo ili yajue ukweli. Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akamjibu Amr akamwambia arsalani bi silati al-arham. Hii jawabu ya kwanza. Amwambia Allah azza wa jalla amenitumiliza mimi ili nije niwaamrishe nyinyi wanadamu muunganishe kizazi. Kwa hivyo silatul arham ndilo la kwanza alioanza nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, wa bikasri al-awthan, na ameniamrisha Allah azza wa jalla amenitumiliza nije nivunje masanamu, nije nivunje yote ambayo yanaabudiwa min dunillah. Hiyo ni kazi nyingine ambayo amenituma Allah azza wa jalla, lakini qaddama awalan silat al-arham. Tatu, akamwambia wa an yuwahhada Allah wala yushrak bihi shay, na nimetumilizwa kadhalika ili Allah azza wa jalla afanywe yeye kuwa ni wa pekee wa kuabudiwa, wala yushrak bihi shay, wala sishirikishwe kwa kitu chochote. Haya ndiyo mambo ambayo amenitumiliza nayo Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Baada ya kujua uhakika wa mambo, Amr ibn Abasa punde si punde hapo hapo akatamka shahada, kalimatu at-tauhidi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadun rasulullah, baada ya mtume kumwambia na kumuonesha ukweli na uhakika wa mambo. Kwa hivyo shahidi wa hadithi hizi mbili, ayuha alikhwa, ni kwamba sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallama kadhalika imekuja kufafanua na kutilia mkazo na kuongeza taakid ya kwa yale yaliyokuja katika Qur'an, bi anna silata al-arhami min alwajibati wa min at-ta'ati alwajiba, ya kwamba silatu arrahimi, kuunganisha kizazi, ni miongoni mwa mambo ya wajib na mambo ya lazima juu ya kila Muislamu.